Nimekuambia hata nimeshaingia kisimbani nikakurekodia wimbo yako sababu yako tu.
Sawa.
Ukweli Gidi, mimi ni msanii by the way.
Haya, hebu imba hiyo wimbo umemtolea.
Eh?
Imba hiyo wimbo ambao umemtolea.
Nimemtolea yeye.
Nasema hebu imba hiyo wimbo ambao unasema umemtolea.
Eh.
Sasa nakusikiza.
Sasa sogea karibu nami halili wangu wa mtima. Ni wewe pekee nimemteua kwa dunia nzima. Hey, hey baby, hey, hey. Wewe ndo tabibu wangu wa karibu. Njoo nitibu taratibu kwa maradhi ya upweke yanayonisibu. Usione aibu, aibu baby. Hey. Hiyo ndio wimbo nimetoa chorus, sitaki niimbe sana.
Radio Jambo Patanisho.
Shika simu yetu.
Hela.
Halo, Bwana Malite.
Halo, halo.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana Gidi.
Tuko hapa Radio Jambo Patanisho. Hebu tuambie nini ilitokea mke wako alitoroka?
Mke wangu alitoroka sababu tulikosana
Ehe.
hali ya simu.
Mambo ya simu.
Mambo ya simu, kupiga simu na wanaume usiku.
Ehe. Endelea. Ehe.
Sasa akawa anapenda sana kwenda kwao nyumbani.
Mm.
Wakati sasa mimi najenga reli hapa SGR.
Mhm.
Sasa wakati alienda nyumbani, naniambia nimtumie pesa, mtoto ni mgonjwa, namtumia pesa.
Mm. Mhm.
Alafu nikimfuata sasa akona laini mbili, akona laini ananitishia pesa.
Mm. Mm.
Alafu ananisimia laini. Sasa usiku moja nikaenda Jumapili kwenda kule,
Mm. Mhm.
nikaingia kwa nyumba. Sasa nikaenda kwa mamake.
Mm.
Kumbe alienda akakomboa nyumba pale kwingine.
Mhm.
Nikaenda kwa mamake tukakaa hapo juu anaishi mahali inaitwa Ndulele.
Mm.
Sasa bwana akanipeleka kwake sasa.
Mhm.
Sasa ile tulikuwa tunaketi hapo tunapiga ngumzo, akaanza kuandikia jamaa fulani tu, kuandikia rafa, jamaa amekuja.
Mm. Mhm.
Sasa nikaona na jamaa namwambia kwani nani alimuonesha mahali unaishi? Akaambia ni watoto ndio amemleta.
Mm.
Yaani ile hypocrisy. Sasa mimi nikakasirika, nikachukua simu, nikaenda kwa polisi nikaripoti.
Mhm.
Polisi akaniambia hiyo ni domestic case.
Case. Mm.
Juu ni kama anko yake alianza kunitishia nyago, akaniambia wewe unaja mwanaume mzima unakuja unachukua simu ya mwanamke, kwani unakaaje wewe?
Mhm.
Akaanza kunileta ile rabsha rabsha.
Mm.
Sasa mimi nikakasirika, nikaenda kwa polisi, nikaachana naye kabisa.
Mhm.
Sasa
Mhm.
usiku
Mhm.
tunaenda nampigia simu ananitishia nyau, ukija huko utapigwa nini.
Mhm.
Mimi yaani matisho matisho nyingi.
Mm.
Nikaamua mwaka jana nikaamua kumnyamazia tangia mwezi wa 8.
Mm.
Nikaenda kazi mimi nafanya kazi Ngong na nikaenda sasa nikakaa muda mrefu sana mpaka nini tarehe 2 mwezi wa kwanza.
Mhm. Mm.
Akanipiga simu na pressure number asubuhi sana nakumbuka.
Mm.
Akaniambia uko wapi? Anajifanya sawa si sauti simjui.
Mm.
Haya, nikamwambia wapi watoto wangu wewe? Juu nimeshamjua sauti yake ni nani.
Mm. Mm.
Nikamwambia mbona sasa unanipigia na private number, si unipigie tu na namba yenye nitapata.
Mhm.
Majali nifikia namba sasa.
Mm.
Sasa akanipigia akaniambia mimi naja kukusalimia.
Mhm.
Hata tufanye amani na yeye alafu sasa tuendelee na maisha. Juu watoto wangu wananisumbua, wananiulizanga tu dadi yako wapi.
Mm.
Na akaniuliza na umeoa? Nikamwambia mimi sikimbilia maisha hivyo hivyo.
Mm.
Maana nikioa mke huyu tena niko na watoto wangu.
Haya, malizia basi, malizia basi. Alafu nini ikatokea?
Sasa kenye imetokea juzi, sasa wakati alirudi akaenda sasa akaniita kwa akanialika kwake sasa nikaenda usiku nikapata tena ana chat tu, nikamwambia hii tabia mimi sipendi.
Mm. Mm. Mm.
Tukakorofana sasa hapo nikaanza sasa wakati nirudi nyumbani kwangu tukaanza kubishana maneno makali makali matusi.
Haya, maliza story ndugu yangu. Alafu
Sasa Kenya mimi nataka sana tufanye suluhu la kudumu sasa tupatanishe tuelewane na mke wangu arudi nyumbani.
ehe. Okay, ehe. Haya.
Tuwe pamoja.
Ndio maana umeleta hapa Radio Jambo. Haya.
Kabisa.
Okay. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5, eh? Mna watoto, umesema mna watoto wangapi? Watatu ama wanne?
Wawili, wawili.
Oh, wawili.
Wanne. Kwani tunazaa kama kuku?
Hapa.
Bwana Malita, kuna ubaya kuwa na watoto watatu wanne jamani, eh?
Watoto wawili kakangu we. Hii maisha itakispeed hivyo.
Oh, wawili. Haya. Okay, na una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 33.
33, eh?
Eh.
Na yeye?
Ehe.
Na yeye ana miaka mingapi?
20, 24 hapo labda atawaambia.
24.
24. Eh.
Okay, haya.
Yeah.
Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana.
Eh.
Tafadhali usiweke redio juu, usizima redio, eh.
Hata sina redio, sisikii redio mimi.
Haya, shikilia. Halo, Evelyn.
Hello. Hello.
Halo, naongea na Evelyn.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi,
Atuneta?
naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
So umewahi kusikiza Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema na kumiss,
Eh.
Na kumiss tu sana.
Yupi huyo?
Huyu anaitwa Malite.
Aha.
Unamjua?
Eh, ni alikuwa mume wangu.
Oh, alikuwa mume wako, eh?
Eh.
Kwani mliachana?
Tuliachana.
Haya, ulimwacha?
Eh.
Lakini yeye anasema bado nakupenda, angependa mrudiane.
Eh.
Hata yuko hapa kwa line. Bwana Malite, ongea na Evelyn.
Yeah. Evelyn.
Yo.
Hello my wife.
Hello.
How is you my dear?
Uko poa?
Nataka leo, unajua sasa tunasikiza na Wakenya zaidi ya milioni 30.
Eh.
Naomba tu mke wangu nisikize. Wakati tulipatana mara ya kwanza nikakuambia wewe ndio wangu usima na maradhi.
Mhm.
Manake moyo wangu nishakuhifadhi.
Eh.
Nataka uwe mama wa watoto wangu, tukae naye hadi siku ya Kiyama.
Eh.
Nilikwambia haya yote halili wangu.
Eh.
Sasa nakuambia hivi, naomba leo kama ile kosa lolote nimekufanyia unisamee na usawa mpaka tarehe, siku mpaka tarehe. Wajua dunia Mama Irene, dunia ni duara. Saa ingine twakosania kitu hakuna. Mi naomba tu siku ya leo ile ya matusi yote nilikuwa na kutusi, sitairudi tena kukutusi. Nimeteseka vya kutosha, nakaa na upweke, upweke na nisakama, sioni watoto wangu. Unajua vile napenda wanangu mie, si unaelewa?
Eh.
Sasa mke wangu, naomba tu ushushe moyo wako, utulize ile hasira yako, uache kabisa, unisamee tu siku ya leo mbele ya Wakenya zaidi ya milioni 30.
Eh.
Manake
Sawa basi mimi nimekusamehe.
nilikuwa nimekuambia
Eh.
mimi sitaruhusu jicho la mboni, yani mboni la jicho langu litazame wengine. Wewe ndio nimekuchagua kati ya mamilioni.
Haya, Bwana Malite.
Yeah.
Kiswahili imetosha, ameshakusamehe. Si umesikia amesema amekusamehe.
Anasema atasema hivyo kakangu, alafu baadaye saizi ameniwekea simu blacklist, akipokea simu, unajua akiniwekea blacklist mimi naweka private, inaingia.
Bwana Malite. Bwana Malite, utamaliza msamiati, ushasamewa.
Yeah.
Nimesikia akisema amekusamehe.
Ah,
Amesema amekusamehe.
ndio nashukuru.
Okay. Evelyn ama Evelyn, unaitwa Evelyn.
Eh. Evelyn.
Evelyn, eh?
Eh.
Umemsamehe Bwana Malite?
Mi nimemsamehe lakini aache kunitusi.
Oh, ache matusi ndio awache.
Eh.
Okay. Kwa hivyo akiwacha matusi unarudi nyumbani bila wasiwasi wote, mtaendelea na maisha kama bibi na bwana.
Si ndio?
Okay. Haya, Bwana Malite.
Yeah.
Evelyn amesema amekusamehe, ni matusi ndio uache.
Eh. Amwambia nitoe tena kwa blacklist, naheshimu simu yangu.
Si yuko hapa kwa line, mwambie, tia nakusikiza, mwambie.
Evelyn,
Eh?
Halili, wewe ndo wangu. Nakwambia nitoe kwa blacklist, tuheshimiane kwa simu.
Eh.
Sitarudi tena kukutusi. Unajua vile unanisimia simu hasira inapanda.
Sasa ukaamua kunitusi hivyo.
Mke wangu. Yeah, sasa nimeacha sasa. Nimekoma mie.
Sawa basi mimi nimekusamehea, nitakutoa.
Utarudi nyumbani
Nitarudi
leo watoto kama kawaida.
kabisa.
Nimekuambia hata nimeshaingia kisimbani kakurekodia wimbo yako sababu yako tu.
Sawa.
Ukweli Gidi, mimi ni msanii by the way.
Haya, hebu imba hiyo wimbo umemtolea.
Eh?
Imba hiyo wimbo ambao umemtolea.
Nimemtolea yeye.
Nasema hebu imba hiyo wimbo ambao unasema umemtolea, si anakusikiza.
Eh. Sogea karibu nami halili wangu wa mtima, ni wewe pekee nimemteua kwa dunia nzima. Hey, hey baby, hey, hey. Wewe ndo tabibu wangu wa karibu, njoo nitibu taratibu kwa maradhi ya upweke yanayonisibu. Usione aibu, aibu baby. Hey. Hiyo ndio wimbo nimetoa chorus tu, sitaki niimbe sana.
Evelyn,
Eh.
imekufurahisha
Sana.
sana? Kama wimbo imekufurahisha basi hamna shida. Haya, baada hapa mpigiane simu na mrudiane, sawa?
Ah. Eh. Sawa.
Haya, nawashukuru sana kuongea na Radio Jambo. Bwana Maliti, kuna maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Evelyn?
Namwambia tu Evelyn.
Mwambie, nakusikiza.
Evelyn,
Eh?
ujue wewe ndo wangu wa milele. Mimi nimekuambia sita rudi nyuma kukupenda, bado nitazidi kukupenda daima.
Sasa kisha kunitusi hata mimi nitarudi, lakini ukinitusi na mimi nasonga mbali.
Ah, sita kutu. Sasa imeisha Mama Irene. Tumalize tu hiyo.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Okay, Evelyn, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Malit?
Eh. Anambia tu acha kunitusi, alafu nitarudi nyumbani.
Tarudi nyumbani.
Muulize kama ananipenda.
Eh.
Wewe si muulize, anaongea na wewe jamani. Si unaongea naye, muulize.
Eva,
Eh?
do you still love me in your heart?
Yes.
Answer me. Eh?
Eh, nakupenda.
Sawa basi.
Sawa.
Halo.
Halo.
Hey, Raeli.
Yo.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana si wewe.
Na bora nakupata kwa mbali kwa simu yako. Simu yako umeweka headphone. Na umeweka speakerphone.
Ah, eh.
Toa speakerphone tafadhali eh.
Aya.
Kwa sababu nataka kusikia vizuri. Umetoa speakerphone eh?
Eh, nimetoa.
Okay. Hebu tuambie nini ilitokea, mlikosana na mume wako miaka 6 iliyopita eh?
Eh.
Ehe, nini ilitokea?
Sasa mimi eh, mi nilikuwa tu tumekaa na yeye miaka 11, na miaka yote yenye nilikuwa nimekaa na yeye sikuona akiwa na shida.
Mm. Kwa ufupi tafadhali eh? Mhm. Mhm. Mm.
Sasa wakati mmoja nikaenda nyumbani kujengea mamangu.
Mhm.
Mamangu mzazi hakuwa na nyumba, na ni yeye alinituma akaniambia niende niangalie mambo ya mama nyumbani.
Mm.
Sasa nilipotoka nyumbani nikarudi huko nikapata ni kama amebadilika kwa nyumba tu. Unaona mtu vile ana behave asubuhi, anaamuka aongeleshi mtu, anatoka anaenda kazi, akirudi jioni hakuna kuongea na hakuna kukula.
Mm. Mm.
Siku moja yenye ilinifanya nijue kabisa kama amebadilika, tulikuwa na msichana wa kazi akawa amepika chakula ameweka kwa meza.
Mm. Mm.
Sasa wakati tulikaa tunakula, mimi nilikuwa na huyo msichana, yeye alikuwa bado hajafika.
Mm.
Tukakula chakula, kila mtu alikuwa anajipakulia chakula, tukakula na ingine tukaeka. Yeye alipokuja nikaeka chakula kwa meza.
Mhm.
Sasa mimi ndio niliamka nikamwekea chakula kwa meza akule.
Mm.
Alipofungua chakula akaniuliza, na hii chakula kwani iko na nini? Nikamuuliza iko na nini? Akaniambia mbona chakula ni kama kuna vitu iko ndani. Nikamuuliza vitu kama gani? Chakula imekaa kama imewekwa vitu. Nikamwambia kama imewekwa vitu, pakua tukule na wewe.
Mhm.
Akaniambia hapana, mimi hiyo chakula sitakula, hiyo chakula ni kama imewekwa vitu. Nikamuuliza vitu gani zimewekwa? Akaniambia yeye hakuli chakula na akaenda kulala.
Aya.
Sasa tukakaa kusumbuana tu muda mrefu, tukakaa kusumbuana, kila nikimuuliza ni nini shida, siniambie shida ni nini, kama ni mimi nimekukosea, haniambii, ananyamaza tu, ananiambia mimi sina shida. Mimi nikaona kama imezidi, nikapigia mamake simu nyumbani, nikamuita, nikamwambia kuja Mombasa, ukuje uongeleshe mtoto wako, kuna mahali naona hatuendi vizuri.
Mm.
Mamake akaniambia kukuja, mamake hakukuja. Mimi nikajitoa Mombasa, nikaenda nyumbani kufuata mamake. Nikafuata mamake nikamwambia twende Mombasa, uende ukaongee na mtoto wako, mi naona kama hatuendi vizuri na sijui shida ni nini.
Mm.
Mamake akaniambia mimi sahii nimeshikana, siwezi enda Mombasa, nyinyi endeni mumalize vile mtamaliza. Nikarudi Mombasa, nikajaribu kumwongelesha, nikaenda nikaita pasta wa neno huko Mombasa, mahali kunaitwa Likoni, nikamwambia amwongeleshe.
Sasa akakuja kwa nyumba akamngojea hiyo siku akakosa kuja.
Haya, malizia, malizia sasa, alafu nini ikatokea?
Sasa mimi Alafu sasa siku moja nikiwa kanisani ndio huyo msichana sasa, huyo maid wetu alinipigia simu akaniambia anko amekuja, amebeba vitu zake na ameenda. Sasa mimi nikatoka kwa kanisa nikampigia simu nikamuuliza ni nini imefanya umeenda wapi? Akaniambia hakuna mahali nimeenda, nimebeba vitu nipeleke nyumbani, ziko nyingi kwa nyumba. Nikamuuliza na mbona nikitoka kwa nyumba asubuhi akaniambia wewe usijali, ukitoka kanisa tutakutana. Mimi nikatoka kanisa, sikusikia kuendelea na kanisa. Nikatoka kanisa nikarudi kwa nyumba, nikapata kweli amebeba vitu, amebeba nguo, amebeba vitu zake kidogo kidogo na ameenda.
Okay. Kwa hivyo
Sasa
Mwanadada, unajua kwa sababu ya muda hauwezi eleza kila kitu eh?
nikamngojea jioni.
Ndio maana nakwambia ufupishe. Unajua tuna muda kidogo sana eh? Haya, kwa hivyo si lazima ueleze kila kitu na tushaelewa kilichotokea.
Sasa unajua shida yangu ni kuwa
Okay. Kwa hivyo nakuuliza, tangu aende ajai rudi tena eh?
Hajawahi rudi tena.
Okay. Na mnasema mlikuwa mmekaa kwa uhusiano kwa miaka 11 eh?
Tulikuwa tumekaa kwa ndoa miaka 11, nilikuwa nimejenga kwangu nyumbani, nimejengea mamangu.
Ngoja mwanadada ajibu tu maswali yangu kwa ufupi, alafu tuendelee.
Aha.
Sawa? Si lazima ueleze mambo mengine, okay? Haya, nauliza hivi tena. Sasa hivi yuko wapi mzee?
Ako Mombasa.
Ako Mombasa, anaishi kivyake eh?
Anaishi na maid mwenye tulikuwa tumeandika kazi, yeye ndiye alioa.
Oh, alioa yule mfanyikazi, yule maid.
Alioa yule mfanyikazi maid ambapo ni wa nyumbani kwetu hapa na pale.
Okay. Wako na watoto?
Nilikuwa nimeandika huyo msichana na mtoto mmoja na wakabarikiwa na mtoto mwingine mmoja msichana.
Oh, kwa hivyo sasa wako na watoto, uko na okay, sawa, okay. Kwa hivyo vile unataka kurudiana na huyu mzee. Unataka kurudiana uwe ni kama uwe kama mke wa kwanza na huyu maid mke wa pili, ama unataka fukuze huyu maid? Kwa sababu actually sasa hivi hatuwezi muita maid kwa sababu tayari ameolewa na huyu jamaa.
Mimi
Kwa hivyo ni mke mwenza.
Ni mke mwenza.
sitaki kujua ile tu akitaka kuendelea na maisha yake na maid yake, yeye ndiye aliona kwa maid, mimi siwezi jua. Mimi nirudi kwangu juu mimi mtu nilikuwa nimejijengea kwangu na nilikuwa nimenunua hata vitu zangu za kukaa, nirudi kwangu nikakae.
Okay, kwa hivyo wewe unataka kurudi kwako.
Nataka kurudi kwangu na niambie kwani mimi nilimkosea nini ndio aniache miaka 7 niteseke.
Okay. Haya, hebu shikilia, una miaka mingapi?
Niko na 42.
42 eh? Na yeye
45.
45. Hello?
Halo.
Uko sawa?
Niko sawa.
Okay.
Na mlikuwa na watoto?
Oh, hamkuweza kupata mtoto eh? Ni kwa sababu ya ni haungeweza kupata mtoto kwa sababu ya kiafya ama?
Mimi sikujua, tulienda kila mahali na sikupata, na mimi naona hiyo ndio ilichangia.
Ah, hiyo pia nadhani labda ilichangia eh?
Lakini mimi sikukata, hata angeniambia ningekubali tu afanye vile anataka.
Okay, usijali mwanadada, haya ni mambo ambayo hufanyika, hutokea kwa Najua unashangaa nani nakupigia simu.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Nani?
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Yes.
Kuna mwanadada fulani ametutumia SMS hapa. Anasema wewe huyu alikuwa mke wako na anasema mlikosana sijui ni miaka 6 ama 7 iliyopita, na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mwanadada yupi?
Anaitwa Raeli. Si unamjua?
Ana nini? Ana nyumba msamaha vipi?
Okay, msikize hapa, yuko hapa kwa line. Raeli, ongea na Msambaa.
Yeah. Hello.
Yes.
Msambaa.
Yes. Ni nani?
Habari ya siku?
Mzuri.
Yeah?
Mzuri, mzuri.
Mimi ni bibi yako. Nilikuwa nakuuliza hii maisha tutakaa mpaka lini?
Maisha gani?
Hiyo ya kukaa kutengana, ile miaka yote tumekaa na mambo yenye tumefanya na yeye makubwa makubwa hivi, tutakaa hivyo mpaka lini?
Mbona umekaaje wewe?
Mimi nimekaa maisha mbaya juu mimi sitarajii nikiwa na hii miaka nikuwe tauni hati ninafanya kazi, nafaa nikuwe kwangu nafanya mambo yangu. Ila unajua tu mimi nilijenga kwangu na nilifanya mambo ya kwangu, inafaa nikuwe nyumbani sasa.
Na kwa nini hujaenda kwako? Kwa nini hujarudi kwako?
Kwa sababu hujaniambia nirudi.
Na unipigiangi simu na uongeangi na mimi. Sasa nitajitoa tu nirudi nyumbani na hujaniambia nirudi, na huku niambia ni kwa nini ulichukua hatua ya kufanya vile ulifanya.
Sasa umeona hiyo ndio itakusaidia kwenda nini kwa media?
Ha?
Ndio umeona hiyo ndio itakusaidia.
Unajua mimi nikipiga simu yako haingiangi, si ati itanisaidia, na sijafanya kwa ujeuri ama kwa ubaya.
Sasa Nakuuliza, si unajua mahali wanapatikana?
Na hata kama najua kama mahali unapatikana saa hii mahali huko na mimi niko, hiyo pea ya kuja huko nikupate, nitakupata wapi? Nitatoa wapi mimi?
Sasa ulikuwa unatakaje?
Mimi nataka uniambie vile nitafanya. Juu mimi kama ni makosa nilikukosea, ulikuwa unafaa uniite uniambie ulinifanyia hivi na hivi na hivi. Mimi nimekaa, sijui nilikufanyia nini, sijui ni nini ilitokea, ninakaa tu maisha ya giza. Ila ambapo ile miaka
Haujui ulifanya nini?
mimi sijui nilifanya nini, hebu nieleze.
Haujui?
Nilifanya aje?
Unajua vizuri sana.
Eh?
Na kama kuna kitu ulifanya, haungeondoka. Kwa hivyo unajua ulifanya nini.
Sasa singeondoka, ningekaa kwa nyumba nilipiwe nyumba na nani ama nifanye aje?
Ndio nakwambia.
Na sikuwa na kazi wakati huo, kazi yangu ilikuwa inaisha, sina kazi, niko Mombasa, ninakaa kwa nyumba ya pesa mingi.
Sasa ndio nakuuliza, umekaa miaka mingapi?
Nilifanya aje? Hiyo miaka 7.
Sasa hii sina maanisha unajiweza.
Najiweza aje?
Sasa
Najiweza wakati nimevumilia nione kama utarudisha roho.
mtu ameondoka amekaa miaka yote hiyo, sina maanisha unajiweza.
Si hadi najiweza, ni ile maisha ya kukaa na shida. Na isitoshe mimi saa hii si mtu ati ninafaa nitafute vile nitakaa ama niolewe ama nini. Ni mtu wa kurudi mahali kwangu nilitafuta. Hiyo miaka 11 nilikaa, kama nilikuwa mbaya ungeiona hiyo miaka yote. Lakini 11 years to 12 years mpaka leo. Na mimi nilikuwa nangoja tu urudishe roho unipigie simu uniambie tukutane ama tufanye hivi na hivi ama tufanye hivi na hivi. Mimi nimevumilia hiyo miaka yote, hakuna kitu nakuulizanga ama nakwambia.
Lakini huwezi niomba msamaha kwa simu. Mpaka uniombe msamaha kwa face on face. Huwezi niomba msamaha kwa simu.
Ni kuomba msamaha kwa nini?
Oh, okay.
Kwa wapi?
Kwa simu tutaongeaje kwa simu?
Okay, bwana, ngoja kidogo. Bwana Msamba.
Yeah.
Sasa umekubali huyu mke wako arudi nyumbani aendelee na maisha kama
Mpaka tuongee kwanza.
Oh, mpaka muongee.
Sababu sasa unajua kama mtu alikuwa na shida fulani, au hujui kama amereform shida pengine ako nayo bado. Na si kwamba ni shida, ni shida yenyewe anaijua. Na kama anaijua, nilikuwa tumeketi na yeye nikaongea na yeye mimi mwenyewe one on one na yeye, na nikamwambia hii shida itakuja kufanya tuachane na wewe.
Okay.
Lakini hakutaka kubadilika. So kilichofanya tuachane yeye mwenyewe anajua. Anajua vizuri sana kwamba hajui.
Ni nini hiyo jamani? Ni nini hiyo?
Anajua vizuri sana. Na mimi siwezi ongea kwa simu na mtu. Huwezi hata wewe mwenyewe huwezi ongea mtu na kwa simu msamiane kwa simu.
Okay. Kwa hivyo unapendekeza kwamba kutafute mkae chini muongee.
Nitafute na nipatie muda pia nifikirie, kwa maana sasa yeye mwenyewe alipoenda na akatulia, nilijua pia alishughulika na mambo mengine yake.
Kwani nani aliondoka? Kwa sababu yeye ametuambia ni wewe ulifunga virago ukaondoka kwenda zako.
Mimi sikuwa na shida na yeye, mwenyewe ndiye alikuwa na shida na mimi. Sababu wakati umewekea mtu biashara huwezi tarajia mtu anakunja pesa, anatumia pesa, akitumia kwao, anatuma kwao, anajenga kwao na kwao, na ile pesa umeanza biashara na yeye, pesa zote anavunja, ukija kuangalia pesa hakuna. Sasa hata wewe mwenyewe unaenda mbele ama unaenda nyuma?
Oh, kwa hivyo pesa ambayo anapata
Sasa shida unawekea mtu biashara unamuinua from zero to something. Then all of a sudden mtu amekugeuka sababu amepata pesa. I can't do that. Hata wewe mwenyewe huwezi kubali. You start from scratch, wakati tumepata mtu amekugeuka.
Nakuelewa. Kwa hivyo
It's very bad and it's very hurting. Mimi mwenyewe ningekuwa mbali sana sasa hivi. Lakini mwenyewe alirudisha nyuma sana. So kuna mambo issues fulani mpaka watu waketi chini waongee. Account ilikuwa na laki kadhaa. Ukija kuangalia account imetolewa pesa zote zimebaki 70,000 na kitu. Eh? How do you feel after investing on someone for so long? It's very hurting.
Okay. Kwa hivyo si eti kwamba wewe
Hivyo si mambo rahisi hivi unavyofikiria. Ingekuwa ni issue ndogo ndogo ni sawa, lakini sasa si mambo rahisi hivi hivi. Yeye mwenyewe anajua.
Kwa sababu yeye ametuambia ni wewe ndio ulimwambia aende ajengee mamake kule kwao.
Huwezi jengea mamako kama hujaniambia. Na mimi mwenyewe tulikuwa na hiyo mpango wa kujengea mamake. Kumbe yeye amechukua hatua ya kujengea mamake. Utatumiaje laki zaidi ya 300,000 400,000 kujengea mamako na hujaniambia? Na pesa zote ni akaunti yetu. Tumetafuta na wewe.
Yeah.
Okay. Aya. Bi Raeli.
Kama
Uh-huh.
Mimi naweza sema
Sisi tutatumia hii kwa maana unajua.
Hello?
Ehe.
Mimi naweza sema hivi, mimi mambo ya kujengea mamangu si hiyo ilifanya tukosane na huyo mwanaume wangu, huyo mzee wangu.
Amesema amesema hiyo ni mfano tu. Amesema hiyo ni mfano tu ya mambo mengi.
Ni mfano, lakini sasa si ati nilijengea mamangu wakati sikuwa tumejengea mama yake. Tulianza kujengea mama yake.
Umeelewana?
Nikarudi nikajenga nyumba yangu mwenyewe na yeye, tukajenga na hiyo hiyo pesa yenye anasema nilikuwa napata. Nikajengea mama yake. Tukafanya mambo makubwa nyumbani, mambo mazuri mazuri nyumbani kwao, si kwetu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, bwana Msamba amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, nafikiri hivi mwanadada, eh? Kwa vile nani bwana Msamba tayari ameshazungumza, sidhani kama hata tuna nafasi ya kumpigia tena, lakini vile amezungumza ni kama anataka muongee kwanza ndiye afikirie kama utarudi ama utarudi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo bado namuuma pale. Hata ingawa vile anazungumza ni kama bado kuna nafasi ya wewe kurudi, lakini lazima muongee kwanza. Unaonaje hiyo?
Mimi kurudi hata saa hii si ati yeye anaweza kunizuia kurudi. Kitu cha kwanza Gidi, niseme hivyo mbele ya watu.
Unaweza rudi ukitaka.
Mimi hata saa hii naweza kubeba virago zangu na niende kwa nyumba yangu yenye nilijenga, juu yeye siku mtuma aende mpaka kwetu akatoe chenye alitoa, niende nikakae. Na hakuna vile atanifanya. Mamlaka yote anapata juu ya huyo maid, na mimi siwezi kupea maid nafasi aingie kwa nyumba yangu. Mimi nimewapatia hiyo nafasi ya miaka 7 afikirie kama mwanaume. Na kwao naendanga, kama ni mtu amekufa kwao naendanga, mamake tunaongeanga, babake tunaongeanga, watu wa kwao wananiitanga kila mara, lakini siwezi rudi kama yeye hatujaongea. Lakini sasa yeye mimi nitampatia ile muda anataka, na si muda mrefu. Sasa hii mimi mahali nimefikia si mtu wa kukaa tu, ni mtu wa kwenda nyumbani nikaangalia ng'ombe wangu na kuku wangu na mbuzi yangu. Atake atasitaka nitarudi pale. Na nikirudi pale ataniambia kwa nini nilikaa naye miaka 11, angeniacha mwaka mmoja ningejitafutia vile nafaa. 11 years ukiwa na mtu ukiwa nafanya maendeleo. Nikasomesha sister yake, nikasomesha brother yake, nikaandika brother yake kazi mpaka nilipotoka Mombasa nikamwachia hiyo kazi yangu. Brother yake mdogo wake ndio anafanya hiyo kazi mpaka leo anafanyia kazi kwangu mahali nilikuwa nafanyia. Na mimi natesekea hapa. Na hakuna chenye ananifanyanga ama nini. Yaani yeye ametawala na maid, anaona kama maid. Sasa mbona hakusema hii ya maid? Anasema mambo ya kujenga mama. Kujengea mamako ni vibaya wakati mamako anaangukiwa na nyumba, akufie kwa nyumba. Na yeye nimejengea mamake nyumba ya rumu 3, nilimpata akiwa hana nyumba. Yeye nikamjengea nyumba ya rumu 5, tukajenga na yeye. Si ati nilijenga peke yangu. Tukajenga mpaka mambo. Ukienda kwa hiyo boma inakaa kama ni ya kwa president. Tulijenga na yeye. Wakati mamangu hana nyumba, anaangukiwa na nyumba, na nikamketisha vizuri. Tukaongea na yeye na mama akatuambia kama mna uwezo nijengeni kwa nyumba nisije nikaangukiwa na hii nyumba, hii nyumba imezeeka. Na hapo tu nikamwongelesha na akaniambia ni sawa. Mimi ile pesa natoa 300,000, 400,000 ndio nyumba ya mamangu haiwezi maliza hiyo nyumba.
Okay.
Ile pesa nilitoa kwa account 80,000 ndio nilitoa nikanunua vitu za juu za kujengea mama.
Okay. Aya.
Chini tulikuwa tunajenga.
Aya, Mama Rael.
Kwa mimi ile naweza kusema ni kurudi, nitarudi.
Okay.
Sasa kama ni kutangaza kwa mitandao aliua, au kama anajua kuua au.
Okay, Mama Rael, pole. Pole sana. Tunakuelewa, tunaelewa. Umeeleza kila kitu, tunakuelewa. Kwa hivyo mimi
Mimi sikumpata, hakunipata na dhambi za wanaume ama nini, tulikaa vizuri miaka yote. Sasa yeye hiyo ndio ilimtawala hiyo. Maybe ni nini aliona kwa maid? Angeniambia anataka kuoa na oa mtu mwingine, maybe tulipika.